Mtuliza bahari yupo, yupo mtuliza bahari Yesu, atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba Yesu, atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba Yesu. Yupo mtuliza bahari, yupo, yupo mtuliza bahari Yesu, atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba Yesu, atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba Yesu.
Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Upendo TV. Mimi niliye mbele yako ni mtumishi wa Mungu, naitwa Ignas Josephat Siame. Ni mwinjilisti wa neno la Mungu, pia ni mchungaji. Mungu amenipa neema ya kufanya huduma hii sasa ni miaka kadhaa katika utumishi wa uinjilisti kwa namna ya kuhubiri mikutano ya nje, lakini kwa neema yake Mungu aliweka kipawa cha uimbaji ndani na nimekuwa nikiimba, lakini pia ni mchungaji ambaye natumika chini ya kanisa la The Evangelistic Assemblies of God EAGT. Na kwa sasa niko katika kijiji cha Maseyu Morogoro, lakini kitongoji kinaitwa Mazizi, ambapo hapo Mungu alinituma niende nikafungue huduma eneo la wafugaji. Ni eneo la wanaishi wafugaji, lakini pia bado haijawa kijiji, ni vitongoji vipo maeneo yale. Nimekuwepo mahali pale kumtumikia Mungu kwa muda sasa ni mwaka mmoja na miezi 7. Nimemwona Mungu mahali pale katika utumishi, nikimtumikia Mungu katika jamii ya Kimasai na Mburu, Wagogo na makabila mchanganyiko kidogo. Lakini leo niko mbele yako kukuletea ujumbe kwa njia ya nyimbo ambayo nimeachilia siku sio nyingi, yenye ujumbe Mtuliza Dhoruba Yupo. Huu wimbo mimi Mungu amenisaidia, sijui kutunga nyimbo, lakini mara nyingi Mungu anaponipa ujumbe kwa njia ya nyimbo inatokea wakati mwingine nikiwa nimelala ama wakati niko napiga kinanda ama nikiwa naimba. Upo uimbaji wa namna nyingi. Wakati mwingine uimbaji unaanza rohoni, maneno yanakuwa yako rohoni. Sasa wimbo unaotambulisha mbele yako huu ni wimbo ambao Mungu alinipa siku moja kwa mida kama ya saa 4 hivi asubuhi. Wakati natoka kwenye huduma huko nakotumika sasa, nilikuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia mahitaji kadha wa kadha. Nikakutana na ndugu mmoja akaniambia, ukivaa nguo fulani waga zinakupendeza sana. Sasa nakupa hii pesa kanunue nguo hizo ili uendelee kupendeza. Akanipa ile pesa, ilikuwa kama shilingi 50,000. Nikawa nimetoka zangu nimeenda Kariakoo. Kufika Kariakoo nikasikia msukumo ndani, yupo mtuliza dhoruba, yupo mtuliza dhoruba, yupo. Hayo maneno yakawa yanajirudia ndani ya moyo wangu. Nikaingia duka la kwanza, nikaangalia zile nguo, nikakuta bei inazidi kidogo ya pesa nilionayo. Nikaenda duka lingine, nikakuta bei inazidi. Nilivyotoka duka la tatu, sauti ikaniambia, kwa nini hayo maneno unayoyasikia moyoni usiyaweke kwenye kumbukumbu, yani kutengeneza wimbo sasa. Nikawa nimepanda daladala kuelekea studio. Katika studio moja iko Maeneo ya Sinza kwa producer mwenye Elia maarufu kama Chief. Nikafika pale nikampigia simu, Chief, upo ofisini? Nipo ofisini. Nikamwambia nina kipande nataka nije nikiweke hapo kwa ajili ya mambo ya baadaye. Nimefika pale nikamwimbia, akabarikiwa. Alipobarikiwa akasema unaonaje tukatengeneza? Tukaanza kutengeneza biti pale. Baada ya kuimba chorus, yupo mtuliza dhoruba, akaniambia malizia na verse zake. Kwa neema ya Mungu aliyonijalia siku ile nikaweza kumalizia zile verse yake, ambao wimbo huu, wakati wimbo huu unakuja, nilikuwa na kiongozi wangu, mzee wangu mpendwa sana Dr. Alphonse Mwanjala, aliyekuwa akinilea wakati huo. Sasa wakati niko naanza huduma pale, alinibeba sana yule mzee mtumishi wa Mungu ambaye sasa tuko naye. Sasa wakati anaanza kuumwa, ndio ujumbe ukaja kwa nguvu ndani yangu. Yupo mtuliza dhoruba, yupo. Mimi sikujua ni nini kinaweza kuendelea, nikaanza kufuatilia ndani ya Biblia, kutana na maandiko. Siku moja Yesu alikuwa anaenda mahali na wanafunzi wake. Wakati anasafiri, Biblia inasema walimchukua vile vile alivyo, wakaingia naye ndani ya chombo. Lakini Yesu, nikawa na tafakari, sijui ni kwa nini alienda kujipumzisha kule chini. Wakati Yesu akiwa amepumzika kule chini, Biblia inaniambia kwamba kukatokea dhoruba, upepo ukawa ni mkali, ukawa ukikipiga chombo, kikawa kikijaa maji. Wakawa wakitumia nguvu zao, wanatumia uzoefu wao, akili zao kutoa yale maji, lakini upepo unazidi kuwa mkali. Mwanafunzi mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Yesu, huoni vibaya kuwa sisi tunaangamia? Biblia inasema kwamba Yesu akainuka, akawaambia, mbona mnakuwa waoga? Alipowaambia wakaendelea kumshangaa, tunakuwa waoga wakati upepo ni mkali. Biblia inasema Yesu akainua mkono wake akawaambia ule upepo utulie. Haleluya. Sasa wakati natafakari huo wimbo, sikujua mambo yatakayotokea mbele ya huduma, mbele ya safari yangu. Baada ya kuimba tu huu wimbo, nimemaliza huu wimbo kama ndani ya wiki mbili, huyu mzee wangu akawa anaondoka duniani. Kiukweli hapo katikati, kabla hajaletwa mtumishi mwingine kama baba wa kukava ile nafasi ya mzee wetu, hajafika, hapo katikati kumekuwa na vita katika huduma kubwa sana. Lakini ashukuriwe Mungu aliyenipa ujumbe huu kwa wakati wake, kwamba yupo mtuliza dhoruba. Sasa wakati naendelea kutafakari, Mungu akaniambia ujumbe huu unatakiwa kufika hata kwa ndugu mtazamaji unanitazama. Katika dunia ya leo tunaishi na maisha. Tunapoishi maisha ni safari ambayo ni hatua. Siku zinakwenda, miaka inaenda, miezi inaenda, majira yanakwenda. Na katika mwendo yako mambo ambayo yanatokea mbele ya maisha yetu. Mengi yanaleta maumivu, mengi yanaleta shida, mengi yanaleta magomvi, mengi yanaleta hata matengano. Sasa haya yote ni kama dhoruba ambayo yanapiga chombo. Mwanadamu ni kama chombo, ndani yake ana vitu ambavyo Mungu ameweka. Wako wengine ni watumishi wa Mungu, wako wengine ni walimu kwa wenzao, lakini katika safari watu wanakutana mambo mengi ambayo yanawasonga, yanawashambulia, yanawapiga. Mungu akaniambia kwa kupitia ujumbe huu yupo Yesu mtuliza dhoruba. Wakati ule Yesu amepumzika kule chini, wanafunzi walianza kulaumu badala ya kujua kwamba tunaye mfalme ndani ya chombo hiki. Wakajaa huzuni, lawama Na mashaka na woga mzito kwamba Yesu, huoni vibaya kwamba tunaangamia? Lakini Yesu hakuwajibu kwamba anaona vibaya ama anafurahia kuiona ile dhoruba. Kumbuka Yesu ni Mungu. Biblia inasema kwamba anajua yote, yuko ndani ya yote na anaweza yote. Kwa yeye alijua ya kwamba wakati wanatembea, ukisoma Biblia kitabu kingine inasema kwamba hata siku moja Yesu aliwaambia wanafunzi, twendeni tuvuke mpaka ng'ambo. Walipopanda chombo, yeye akapanda mlimani kuomba.
Yupo mtuliza dhoruba Yesu, yupo mtuliza bahari Yesu, anayejua shida zako, anajua tabu yako, yupo Yesu, yeye yupo. Asikiaye maombi yako yupo, asikiaye kilio chako yupo, anayejua maumivu yako yupo, yupo mtuliza dhoruba Yesu, anayejua maumivu ya moyo wako yupo, naijua tabu uliyo nayo yupo, ameahidi kutokukutupa yupo, yupo Yesu yupo. Oh, usiogope,
Yupo mtuliza bahari, yupo,
yupo
yupo mtuliza bahari, Yesu
Yesu yupo Baba,
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu
huyo yupo, yupo,
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali.
yupo.
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu.
Oh, usiogope, yeah.
Yupo mtuliza bahari, yupo,
Yupo baba yangu, mama yupo, yupo ndugu yangu,
yupo mtuliza bahari, Yesu atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali.
huyu Yesu,
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu
yeah. Yupo, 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 yupo.
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu.
Wanafunzi hawakujua yatakayotokea njiani, lakini Yesu alijua. Biblia inasema wakati wanasafiri upepo ukawa mkali, lakini Yesu yeye alikuwa yuko nje ya bahari. Na kwa vile alijua kitakachotokea, Biblia inasema alianza safari kuwafuata akiwa anatembea juu ya maji. Wakati upepo zamu ya nne umekuwa mkali sana, Biblia inasema wakamwona Yesu anapita mbele yao, wakafikiri ni kivuli chake, lakini Petro akamwita Yesu. Biblia inasema kwamba Yesu akatuliza mawimbi, alafu akaingia akawatuliza, akamwambia tulieni, ni mimi hapa. Haleluya! Napenda kukutia moyo wewe ambaye unatazama ujumbe huu ya kwamba inawezekana unapita kwenye maisha fulani, ama umepitia, umekwisha kata tamaa, tumaini lako limeondoka, huna tena namna ya kuweza kupita ama kuvuka ama kufanya vile ulitamani kufanya. Nikutie moyo kwamba Yesu hajabadilika, na Biblia inasema neno lake analiangalia. Analiangalia ili weje? Analiangalia ili apate kulitimiza, na ahadi zake ni kweli na amini na kweli. Kwa yeyote anayeendelea kuamini, kwa yeyote anayeamini kukiri juu ya ahadi zake, juu ya neno lake, ya kwamba yeye ameahidi kutenda, yeye ni mwaminifu wala si mwongo. Kupitia wimbo huu mimi nimemuona Mungu sana. Wakati mwingine nikiwa katika huduma pale, bado ni eneo gumu kwa jiografia ya macho ya kibinadamu. Ni eneo gumu, maisha yako juu pengine hata kuliko Dar es Salaam, kwa sababu eneo lile ni kame, eneo lile ni kwamba maduka ni machache, bidhaa nyingi tunazifuata barabarani. Sasa wakati mwingine Pesa ya kutoka pale kwenda kule kufuata hitaji, gharama ya nauli ni kubwa kuliko kitu nachoenda kununua. Lakini kupitia ujumbe huyo kwamba yupo Yesu asiyelala, asiyesinzia, asiyetusahau, yeye ambaye ametuchora katika vitanga vya mikono yake, anayetutazama. Oh, hata ukija pale nilipo, watu wengi wanashangaa. Wakati wanaendelea kushangaa, mimi naendelea kumtukuza Mungu kwamba yupo anayeweza yote, yupo anayejua yote, yupo anayeweza kutenda hata yale ambayo mwanadamu hawezi kutenda, yupo anayeleta majibu ambayo hayatazamiki kwamba yatatokea. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu Kristo. Wakati Yesu yuko chini ya sheti, wanafunzi walijua amelala kabisa na walienda kumwamsha kwa fujo, lakini kumbe yeye alikuwa anajua na akainuka. Na mimi nakwambia kwamba ukiendelea kukiri, yupo Yesu Kristo atakutendea na hitaji lako litapata majibu yake.
Na Yesu na unatembea na Yesu, hofu mashaka vyatoka wapi? Na upo na Yesu, we mwite Yesu, we mwite Mwokozi wako, hajakuacha, yupo nawe. Hapo ulipo uko na Yesu na unatembea na Yesu, hofu mashaka vyatoka wapi? Nawe na uko na Yesu, we mwite Yesu, we mwite Mwokozi wako, hajakuacha, yupo nawe. Waweza kuachwa peke yako katika dhoruba kali, jua hauko peke yako, uko na Yesu. We mwite Yesu, we mwite Yesu, atulizaye mawimbi na dhoruba. Waweza kuachwa peke yako katika dhoruba kali, jua hauko peke yako, uko na Yesu. We mwite Yesu, we mwite Yesu, atulizaye mawimbi na dhoruba. Oh, usiogope, yeah.
Yupo mtuliza bahari, yupo,
Usife moyo.
yupo mtuliza bahari, Yesu
Yupo Yesu kwa ajili yako,
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali.
atatuliza na wewe.
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu
Hey. Yesu, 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 Yesu wetu huyu Yesu, Yesu
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu.
asiyelala yupo Yesu, asiyechoka yupo, asiyetutupa yupo.
Yupo mtuliza bahari, yupo, yupo mtuliza bahari, Yesu
Yesu yupo kwa ajili yetu.
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali.
Hey, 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 hey.
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu
Alirejesha vilivyopotea.
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali.
Yupo, yupo Baba.
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu.
Ndugu mtazamaji unayetazama video hii, hii ni video ambayo ni ya ajabu sana. Audio producer wake anaitwa Elia, lakini mtu aliyefanya kazi ya video hii pia anaitwa Elia. Anapatikana pale maeneo ya Shekilango ofisini kwake. Ni video ambayo utaifurahia, na hii video iko katika mitandao ya kijamii, inapatikana YouTube kwa jina la Ignas Siame Mtuliza Dhoruba, pia Facebook Ignas Siame na Instagram Ignas Siame. Pia nipo tayari kufanya huduma kwa njia ya uimbaji katika mikutano, katika semina na katika makongamano yote ya kimungu kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu kwa njia ya nyimbo. Ukitaka kunipata kwa namba zangu za simu, namba yangu ya Tigo, na natumia namba ya Tigo na Halotel Tigo namba yangu ni 0714 87 86 78 na Halotel 0629 28 6 44. Tigo 0714 87 86 78. Halotel nilikosea namba moja. Halotel ni 06 29 28 6 4 4 4. Hizo ni namba zangu za simu ya mkononi. Napatikana kwa contact hizo.
Yupo mtuliza bahari, yupo, yupo mtuliza bahari, Yesu atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu. Yupo mtuliza bahari, yupo, yupo mtuliza bahari, Yesu atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu.
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu. Yupo mtuliza bahari, Yesu. Anayejua shida zako, anajua tabu yako, yupo Yesu, yeye yupo. Asikiaye maombi yako yupo, asikiaye kilio chako yupo, anayejua maumivu yako yupo. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu. Anayejua maumivu ya moyo wako yupo, naijua tabu uliyo nayo yupo, ameahidi kutokukutupa yupo. Yupo Yesu, yupo. Oh, usiogope.
Yupo mtuliza bahari, yupo,
Yupo
yupo mtuliza bahari, Yesu
Yesu, yupo Baba.
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu
Huyo yupo, yupo,
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali.
yupo.
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu.
Oh, usiogope.
Yupo mtuliza bahari, yupo,
Yeah. Yupo baba yangu, mama yupo, yupo ndugu yangu,
yupo mtuliza bahari, Yesu atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali.
huyu Yesu.
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu
Yeah. Yupo, yupo,
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali.
yupo, yupo.
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu.
Hapo ulipo upo na Yesu na unatembea na Yesu, hofu mashaka vyatoka wapi? Na upo na Yesu, we mwite Yesu, we mwite Mwokozi wako, hajakuacha, yupo nawe. Hapo ulipo uko na Yesu na unatembea na Yesu, hofu mashaka vyatoka wapi? Nawe uko na Yesu, we mwite Yesu, We mwite Mwokozi wako, hajakuacha, yupo nawe. Waweza kuachwa peke yako katika dhoruba kali, jua hauko peke yako, uko na Yesu. We mwite Yesu, we mwite Yesu, atulizaye mawimbi na dhoruba. Waweza kuachwa peke yako katika dhoruba kali, jua hauko peke yako, uko na Yesu. We mwite Yesu, we mwite Yesu, atulizaye mawimbi na dhoruba. Oh, usiogope, yeah, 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 yeah.
Yupo mtuliza bahari, yupo,
Usife moyo,
yupo mtuliza bahari, Yesu
yupo Yesu kwa ajili yako,
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali.
atatuliza na wewe.
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu
Hey. Yesu, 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 Yesu wetu huyu Yesu, Yesu
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali. Yupo mtuliza dhoruba, Yesu.
asiyelala yupo Yesu, asiyechoka yupo, asiyetutupa yupo.
Yupo mtuliza bahari, yupo, yupo mtuliza bahari, Yesu
Yesu yupo kwa ajili yetu.
atulizaye dhoruba kali katikati ya upepo mkali.
Hey, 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 hey.
Yupo mtuliza dhoruba, Yesu
Ah, alirejeshaye vilivyopotea yupo.
atulizaye dhoruba kali katikati ya